Nishikilie mzee. Hiyo pisi.
Onekana selfish na sio hivyo, lakini wakati mwingine wafanya hapo mwenyewe sababu watu si genuine sana, unaona. Wakati mwingine unadhani ni support, kumbe wanataka kukuona weak. Mara mingi ni bitter wanapodhani ni sweet, ndio maana na prefer action, manze talk ni cheap. Na watu watasema chochote bila maana, kwa maneno mengine mioyo zao ni chafu, lakini wanadai ni safi. Wanasema wanatembea straight path, lakini najua ni uongo. Ati unasema we ni mse wangu, lakini unataka demu wangu. Ati unasema we ni mse wangu, lakini hutaki ni win. Aje? Wasee wanaweza fanya chochote, so huwezi amini kila kitu. Ingawa wengi wao si genuine. Najua my friend waliturn kwa my enemies, na watu watasema chochote, so huwezi amini kila kitu. Nakwambia wengi wao si genuine. Wakati mwingine hata relative zako huwezi trust. Second tu, mbona ni ngumu kwa wasee kuwa waaminifu? Mbona unataka kunihurt na sijakufanyia mabaya? Kama wangejua ningekuwa dead, ila Mungu ametubariki. Wanajaribu kunidondosha, najiuliza bado sijachizi aje, yeah. Jah nataka unitumie kama example kuonyesha kuwa words yako hazifi, kwa sababu kitabu cha life kinasema kama uko na mimi, nani anaweza kuwa kinyume na mimi? Wasee wanaweza fanya chochote, so huwezi amini kila kitu. Ingawa wengi wao si genuine. Najua my friend waliturn kama enemies, na watu watasema chochote, so huwezi amini kila kitu. Nakwambia wengi wao si genuine. Wakati mwingine hata relatives zako huwezi trust. Mioyo zetu si sawa, so Jah tu protect kutoka kwa flames. Nyinyi ni rahisi kutame, Jah release kila chain. Wata lose trust, lakini tuta succeed. Mambo mengi life imetufunza. Mimi ni leader kama Marcus. Kumbuka wenye walitaka kutushinda. Wasee wanaweza fanya chochote, so huwezi amini kila kitu. Ingawa wengi wao si genuine. Najua my friend waliturn kwa my enemies, na watu watasema chochote, so huwezi amini kila kitu. Nakwambia wengi wao si genuine. Wakati mwingine hata relative zako huwezi trust. CJ.